Pikipiki hii nifanya utundu tu, kukusanya vitu mbalimbali vya pikipiki za kawaida hizi, naanza kuviungaunga. Mradi kinafaa na kiunga na pikipiki natembea sasa hivi. Ndio ninavyotumia miaka yote. Yaani mimi nikuifunga vitu vizuri, baadaye nikachukua engine ya pikipiki nyingine ndio nimefunga hapa. Maana ile ya XT ilikuwa kuwasha kwake mpaka upige kiki. Sasa umri unazidi kwenda, mifupa inazidi kulegea, kwa hiyo nimeamua kuweka engine ya kupiga start. Sasa kubadilisha huko na kununua vikorokoro vidogo vidogo ilichukua kama miezi miwili hivi. Kwa kipindi hicho vitu vilikuwa bei rahisi, nimetumia kama 500,000 mpaka imekuwa kamili hapa. Yaani hapa inakwenda sio kawaida.
Ishakula kilomita ngapi sasa?
Sasa kuzunguka Tanzania nzima mara 4. Yaani Tanzania nzima kuzunguka mikoa yote na wilaya zote mara 4. Kwa hiyo hata kukadiria sikadirii kwa sababu
Ni kitu kikubwa.
mpaka nijue mizunguko ya barabara zote. Mimi mwenyewe ni mwenyekiti wa chama cha wapanda pikipiki Tanzania ambacho tulikianzisha mwaka 92 pale Lumumba, yani wapanda pikipiki wakereketwa CCM. Kwa hiyo tulikuwa tunatumia hizi pikipiki kila baada ya miaka 5 wakati wa uchaguzi wa rais na wabunge, tunazunguka nchi nzima Tanzania yote, bara na visiwani, kwa kutumia hizi pikipiki watu 25 kila baada ya miaka 5. Kwa hiyo hii na nimeitumia toka 95 mpaka leo hii na inatembea kila siku. Lakini vitu vingi nimemodify mwenyewe. Hii ndio natembelea hata asubuhi nilikuwa nayo natembelea. Sasa betri ya humu ndio nimefunga mle kwenye pikipiki ile. Kwa hiyo nikichukua ile betri pale nikiweka hapa anatembea tu. Hii imesajiliwa toka mwaka 70 na toka mwaka 95, kutoka ililetwa mitumba kutoka Japan. Ilikuwa ni aina ya XT. Lakini sasa mimi nilipenda sana hii frame kwa sababu hata ukigonga hata ukianguka, na nimeanguka nayo mara nyingi, nimegonga mara nyingi, lakini haikatiki. Sasa kwa sababu frame yake nilipenda, ndio kazi yangu mimi ikawa nikubadilisha engine tu na vikorokoro vingine. Lakini frame bado ni ile ile. Na imesajiliwa mpaka sasa hivi kwenye usajili. Yaani sasa hizi mimi bado najiona kijana tu kwa sababu nina nguvu zangu na kila kitu. Wewe fikiria sasa niko Dar es Salaam lakini nalima mashamba Kiteto, mengine Singida na Morogoro. Kwa hiyo kumbuka kwamba hata kwenye mambo ya mashamba nipo, kwenye mambo ya ufundi wangu sasa. Mimi ndio fundi mashuhuri wa mapikipiki ya kawaida haya.